Wewe kaa nyuma yake, yaani kaa nyuma ya mtu. Asante sana mwanangu. Sikiliza, huyu Boniface wamemloga. Wamemloga kwa sababu ya wivu. Wanamwonea wivu. Mnanielewa vizuri kwamba Boniface akifanikiwa atajenga, akioa atafanikiwa. Mtu anamloga mtu kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo huyu amelogwa, na kwa sababu amelogwa, mimi nimesema ataoa kanisani hapa. Anapona na ataoa hapa hapa. Ndio. Kimbia, mumwachie Boniface haraka. Mumwachie Boniface, mumwachie Boniface, mumwachie Boniface, mumwachie. Wewe rafiki yake na kupasua. Na kupasua huko uliko. Angalia rafiki yake sana, mpiga mbio. Haya, rafiki yake ulioleta moshi kwake, ulioleta ugonjwa wa mapafu kwake. Haya, kimbia, piga kelele, kimbia, piga kelele. Hama, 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 kimbia, kimbia, rafiki mchawi. Kimbia haraka. Kimbia, wewe ni rafiki yake. Wewe ni rafiki yake, si ndio? Unakaa wewe una kazi gani? Una kazi gani kwake? Una kazi gani?
Rafiki yake.
Eh?
Rafiki yake.
Wewe ni rafiki yake.
Yes.
Umemfanya nini Boniface?
Huyu nimemfunga asiinuke kihuduma.
Mmemfunga asiinuke.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo umemfunga asiinuke kihuduma.
Kila anapoenda anapata kibali.
Kila anapoenda anapata kibali.
Huyu au mtumishi.
Huyu ni mtumishi.
Yes.
Kwa hiyo umemfunga ili asipate kibali hata kwa mchungaji popote pale.
Ili asifanye kazi ya Mungu.
Wewe ni rafiki yake.
Yes.
Unaona marafiki wachawi. Kwa hiyo wewe ulikuwa